Baba Anjella ndo huyu hapa huyu. Anjella yuko wapi kaka yangu? Lakini pia hilo jina wewe pia linakutesa na wewe unataka kubadilisha.
Yeah, kweli ni jina linanitesa pia. Unajua mimi nilijiita Baba Anjella muda ambao nilikuwa naigiza kama mlevi, unajua. Kwa hiyo siwezi nikaigiza kama mlevi afu najiita Kinyamwezi eti wizi.
Wizi gani mlevi?
Eti liliwaini. Kwa hiyo haikai. Kwa hiyo nikaona ili watu wanichukulie kifazafaza nini na kitu ninachokifanya nijiite Baba Anjella. Kwa hiyo ni comedian ambaye nilijikosea jina naweza kusema.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hivi linanikosti.
Huyo Angela hakuwepo. Angela hakuwepo.
Hakuwepo.
Hivi mbona kuna kipindi kuna YouTube si wapi na Mama Angela, Baba Angela no nini?
Kama walitokea Mama Anjella hivi, mbona kama umekimbia mtoto?
Kama kwa yeye yani kwamba au Mama Angela naye ilikuwa
Sasa zile ni michezo tu, unajua unapojitafuta kuna engo fulani mnatafuta attention. Yeah.
kweli ilikuwa sio kweli ile.
Sio kweli. Yeah.
Kwa umeamuaje sasa? Unaendelea nalo jina unabadilisha? Maana tupo mahakama kuu ya burudani sasa hivi, taifa zima linatutazama. Kama unabadilisha ukitaja jina jipya hapa hapa,
Yeah.
Ndio linaanza hapa hapa.
watu wanakufollow hapa hapa, tunaanza upya, tunaondoka hivyo.
Amna, tuondoke tuna jina hilo kwa sababu sitaki kuwafanya mashabiki wawe wanaengo tofauti tofauti, unajua, yeah.
Si ndio?
Tuondoke tu na hilo, ina maana mimi nina jingo zangu ambazo zinatumika kama
Si ndio? Sasa kitu gani kilitokea hadi ukajihisi kabisa kwamba hili jina nimelikosea? Ni ulikutana na mbanga gani maybe kwa kwamba sasa hili jina hili mbona tunajao hili?
baada ya kuona mashabiki, unajua. Kumbe Baba Anjella mwenyewe ni mdogo, si nini, mbona anaonekana mdogo, mbona anaonekana hata mtoto anaweza kawa hana huyo. Kwa hiyo hiyo ndio inanikosi, kumbe jina ni kubwa kuliko mimi. Yeah, kwa hiyo ndio ipo hivyo. Na watu wanauliza Anjella yuko wapi, Anjella yuko wapi? Kwa hiyo sina sababu ya kuambia Anjella ni huyu, hakuna Anjella yoyote. Kwa hiyo nabaki najiuliza, hayupo.
Na Anjella yupo? Kwa kwenye script yako uliona jina la kilevi ambalo linaweza likaendana hapa ni kujiita Baba Anjella. Yaani kwa wewe kina Baba Anjella wote Tanzania hii uliona wanaonekana kama wakimieusho.
Baba fulani. Nilikuwa natafuta jina ambalo litakuwa limekaa kiutu uzima, unajua. Kwa hiyo nikajikuta nimeandika hivyo. Unajua ninavyoandika, nilianza TikTok kubadilisha jina. Mimi si nilikuwa najiita Stopa Benz, nilikuwa msanii kipindi hicho najifanya na chana.
Si ndio? Kutoboa. Ukaona kwani jiue huko.
Kaona ngoja nijiweke kwenye engo ya kilevi. Kwa sasa kujiweka kwenye engo, nikanatafuta tu jina, nimekaa tu nitafuta jina gani, ikananijia tu Anjella hivyo, nikaandika Baba Anjella.
Eh bana.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata mtoto inabidi umuite Anjella.
Na sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu tu yani ni jina ambalo silitaki ila nipo nalo, unajua. Kwa
Lakini sasa kama ishakuwa ni biashara nini fulani, ukipata mtoto wa kike Angela tu unaenda na
Sasa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akikubariki mtoto wako wa kwanza unamchapa Anjella.
labda ya labda kusingiziwa, nikipata kusingiziwa aitwa Anjella.
mifumo ile ile. Wako wewe utaki.
Wangu sitaki kwa sababu mimi nataka nimuite mwanangu jina la kizungu, unajua. Sasa hivi haya mambo yashapita.
Kana Angela ni Kiswahili.
Ni la kizungu lakini yani lipo active sana, ni wapo wengi.
Anjella Kiswahili.
Mimi nataka ni mwanangu yani jina bibi yake mwenyewe ashinde kulitaja, hata mamake ananikumbusha, hivi mtoto wetu anaitwa nani?
Kama jina gani ambalo lipo kichwani kwako tena? Sasa hivi endapo ukijaliwa inshallah.
Yeah, jina ambalo liko kichwani kama mtoto wa kike Clarity.
Kwani
Yeah.
Na kweli mkubwa kwa majina hayo kweli kwa kina Anjella ulipuyanga.
Ni Yanga.
Sasa wazazi wako maybe kama wapo, bibi yake labda au bibi yako wewe, wazazi wako kwa ujumla, familia kama familia inapokuonaga wewe labda unajiita Baba Anjella, huwaga wana sense kama maybe una katoto ambako unaficha familia isitambue, au wao wanachukuliaje sababu kujiita Baba Anjella?
Yeah. Familia yangu mimi familia yangu unajua ni familia ambayo hainizingatii afu iko mbali na mimi. Kwa hiyo kuna design tu wao wananiuliza hivi Anjella ndo nani? Naambia hakuna Anjella. Kwa hiyo ila wanahisi Anjella yupo, ila sitaki kuwaonyesha kwa sababu niko nao mbali, unajua.
wajue.
Yeah.
Wapo wapi?
Wapo Iringa.
Iringa mkoa sehemu gani?
Iringa Ipogoro pale.
Ipogoro pale ile njia kwenda Kilolo.
Hasa kule tunaenda hivyo pale unakuwa ushavuka, ila ni pale pale junction ile ya kwenda Kilolo.
Sasa Iringa mbali babu, hauna vipi bwana wewe.
Mbali sasa mtu akiwa hajui maisha unayoishi huko anko sasa kuna nini?
Kwani
Si bado mbali.
Kilomita 600 na ngapi?
Hizo za kutosha anko.
Sasa Iringa unaona kwamba na umbali gani? Watu wametoka Chunya huko babu.
Kwa mguu utaenda. Kwa mguu utaenda anko.
Bwana huyu jamaa Baba Anjella, alafu yeye anasemaga yeye mtoto wa Mario.
Ndio.
Unajua naye anamchanganyaga, unajua ya mambo la. Sasa wewe Baba Anjella.
Yeah.
Tena sasa wewe mtoto wa Mario. Kwa nini mtoto wa Mario wewe? Mtoto wa ngapi?
Sawa anko, sikiza anko.
Hapo
Kaka yake Amara.
Ngoja, ngoja.
ukimwangalia kama kwenye bango kaletaleta hivi.
Ngoja basi. Hiyo mtoto wa Mario mwaka gani anko? Mbona nataka uamshe watu sasa hivi ndugu yangu?
Sasa tulishasema.
Wakati mimi hiyo interview mimi nataka nimtafute IT aifute. Kwa sababu kipindi hicho najitafuta kwenye muziki, natafuta attention.
Kwa nini?
Ndio nijiita mtoto wa Mario ikatrendi.
Sasa muda huo mimi nilikuwa sina muda, sijui mimi mtoto wa Marioo sina muda, mimi nataka ngoma yangu iende, najitafuta.
Ah. Kwa hiyo
Ila sasa hivi ulivyonijua anko, ushaona nimejiita mtoto wa Marioo.
Asa kuna juzi kati nilikuona baada nilikuwa naye somewhere akaniambia mimi kuna sehemu naenda na kuna mtu naenda kuonana naye. Nikaona mmejirekodi wote kwenye gari ile unaongea ongea naye pale akasema ah, si tunaona tunafanana.
Ah.
Si juzi umetoka kujirekodi unawaambia watu tunaona tunafanana.
Ameleta lakini.
Mlikuwa mnabisha.
Si ndio? Ah ah. Nisemaje? Wanabisha kama wewe brother zangu. Unajua ule brother yani respect, sio kakangu ama kakangu kabisa anko. Respect kwamba mtu mpe heshima yake, unajua.
Eh.
Legend yule. Kwa hiyo ni hivyo.
Ana ulijendi gani babu yule naye bwana wewe?
Ah, naongea legend kwa nini? Kwa sababu kipindi mimi najitafuta kwenye mziki.
Ah. Marioo ndo kwanza na miaka 6 kwenye game, ulijendi gani?
Sasa yote hiyo anko mimi na miaka mingapi za muda huo?
Miaka 6 ulijendi kwenye game?
Legend bado sana.
Ah, bado ni
Tunaongea legend kwamba ni mtu ambaye
Ngoja
generation
tayari ameteka kwa miaka kadhaa.
wakati anaendelea kupiga piga story mkaretu mwanezi utamzoom kwa watu wataniambia kwenye YouTube hapa East Africa TV amefanana Marioo Fale wa nyuma nyuma kidogo.
Anafanana Marioo kweli?
Sema nikifanya hivi na kuwabadi.
Ngoja akimzoom tutamuona akimzoom.
Ukifanyaje? Fanya kama Badi.
Nikifanya hivi na kuwabadi kabisa.
Ah, kwa kumbe kuna vitu ukifanya kwa kama Badi.
Mbona kuna kijiji yangu mimi nishapiga show kabisa, unajua Marioo nimepiga kofia kama hiyo, sinajua sometime wanazipigaga
Kabisa. Eh, ulimba wimbo gani?
Umeleta leta.
Sasa pale nimbe wimbo wangu anko wapi wakati muda huo mimi nina benzi unajua. Kwa hiyo zinakuwa shi nyingi unajua.
Ah,
Kutoka aro watu wanajua badi, watu wewe mdogo pia yuko hapa.
Eh.
Unajua tu nikifanya hivi napigwa hapa.
Kuna listi moja niliona waliwekwa waigizaji kadhaa ambao wanaigiza kama walevi.
Yeah.
Niliona picha yako, niliona picha ya yule jamaa anacheza kwenye ile walikuja hapa wale kwenye dunia inaitwa nani?
Kwenye dunia.
Mudi.
Mzungu, Mudi Mzungu.
Mudi Mzungu
Nikamwona Masele Chapombe, nikamwona mkubwa anashindaga na Kitale, nani?
Kobelo.
Kobelo.
Yeah.
Ehe. Wakasema nani ambaye huwa anakufurahisha zaidi akicheza kama mlevi? Wewe kwenye haya majina yote niliyoyataja likiwemo jina lako, ukikaa pembeni Baba Anjera, ukamwangalia na yule Baba Anjera mwenyewe yule, ukawaangalia na hao wote wanaoigiza kama walevi, nani anakufurahisha zaidi?
Yeah. Hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mimi naweza nikasema mimi ndo mtu ambaye nacheza kama mlevi, alafu ni mtu ambaye anafanya tofauti na hao wote. Umefuatilia anko lakini. Yaani mimi naongea kitu ambacho kwamba wao wamecheza kama walevi, si ndio?
Kwa maana gani unasema?
Lakini hawafanyi kama mimi.
Kwa maana gani?
Wewe tofauti wako ni nini?
Mimi nafanya content alafu mimi nachekesha kupitia kuongea. Ushaelewa? Lakini wao wanachekesha kwamba onekana amelewa, ameyumba, kaingia hapa hivi. Lakini mimi nafanya comedy kabisa. Yeah.
Na kwamba wale wanakunywa tungi kweli?
Hawanywi nao, si ndio hivyo kazi kaka, kazi kazini.
Sasa mbona sijakuelewa pointi yako hapo?
Point yangu ni kwamba wale ni nani? Wewe unaweza kusema ni nani? Ni walevi, si ndio?
Eh, wanaigiza kama walevi.
Mimi comedian.
Na wewe si unaigiza kama mlevi?
Lakini ni nani? Comedian. Mimi nikifanya kitu lazima ucheke yanko. Kama ucheke ujue naye unajitafuta na roho mbaya unataka kupita.
Kwani kwa maana yake tofauti yao ni kwamba wale waigizaji, wewe comedian.
Yeah. Kabisa.
Hivi mtu kama
Masele si comedian, Masele Chapombe.
Sasa mimi hapo ndo sijajua kwa sababu ukitaka uangalie anko Masele legend, si ndio?
Ndio.
kubwa kazi kabisa.
Kwamba mimi huwezi ukaniweka na Masele kwa sababu moja, kwamba ule mwanangu ule mimi mwenyewe najua kabisa faza
Sana.
Kumgusa.
simgusi kwa sababu ni mtu mwanangu. Kipindi hicho mimi naingia kuangalia TV kwa watu naambiwa mpaka nioge nenda kumwangalia Masele.
Si ndio? Eh.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi kwa yule jamaa mimi napiga magoti kabisa bro. Saluti.
Si ndio?
Lakini sasa ukimweka Masele uniweke na mimi, mimi nachekesha anko.
Masele ya chekeshi.
Sasa hapo kuna watu wanacheka lakini
Sasa mbona sikuelewi sasa? Kuwa na msimamo basi.
mwanangu ndogo bro.
Maana yako ni
Nisikilize, yani sio kama anasema Masele achekeshi.
eh.
Ila anasema comedy, yani kwenye comedy ya uongeaji anko. Ushaelewa?
Kwa hiyo comedy yako wewe unaongeaje kwa mfano labda?
Au watu freestyle kidogo.
Hebu nionyeshe wewe unaongeaje labda comedian yako hiyo comedy yako hiyo.
Kwani mpaka
Ngoja Richi. Richi wewe unanifuatilia.
Nakuonaga?
Nishaye kuchekesha nikionekana nimelewa na yumba naanguka. Ushaye kunikuta na content hiyo?
Ah, yes sijaona.
Naongea.
Eh.
Lakini Masele anafanyaje?
Ah, kwa tofauti yako ni kwamba wale wao wanafanya kwa action, labda
Kwa action.
Maimu, yani maimu,
ameanguka, kajikojolea, sijui nini. Wewe unafanya smart.
Unavyo sound tu kilevi ile.
Smart.
Ah, sasa si
Ndio maana anacheza content yoyote ile.
Uwezi ukasema hii hapa jamaa hawezi kucheza kwa kuwa kalewa. Mimi unanikuta kwenye content hiyo na bado zinaondoka.
Kwa hiyo maana yake Umefanyia decoration ulevi fulani.
Naweza nikasema ni mimi ndo mlevi wa kisasa. Kwamba nimetoka kule kwamba eti mlevi uonekane mchafu, uonekane hivi, na unajua walevi wengi ndo wapo hivyo. Kwamba unaamini mlevi awe mchafu tu, pola Kaanguka sijui nini, lakini unikuta eti nimeanguka anko.
Walevi wako hivyo.
Mlevi fulani hivi.
Smart yani.
Mlevi fulani Nyamwezi unajua zile.
Mlevi fulani ambaye njaa tu inamfanya jifanye kalewa.
Hebu content yako gani ambayo ulifanya ya ukifanya kama mlevi?
Yeah.
Au tuanzie kwanza hapo kwenye, niambie kwa mara yako ya kwanza kufikiria kwamba utoke kwenye usanii ukawaza kupata content ya ulevi, ukaona jina unalolitumia haliendani na ulevi, kwa hiyo ujiite Baba Anjera ili ufiti na ulevi. Kwa sanaa yako ya comedy uliianza pale ambapo ulipowaza kwamba inabidi ufanye comedy au content ya ulevi. Ulifanya ulevi kuhusu nini na kitu gani kilikufanya ukahisi kwamba kwenye ulevi ndo kuna fursa, mimi inabidi nitokee huku?
Mimi hapa ninavyoanza, unajua. Mimi nimeanza mwaka jana tu, mwezi wa ngapi sijui wa 8.
Bwana.
Nilikuwa nipo na demu wangu hapo ndani.
Ndio.
Nimekaa nikawa na, yani nilituma voice kama nimelewa, nimtumia tu. Pale pale yupo. Akaiplay ile voice, nikaona anacheka sana. Kwa namna kama imemchekesha sana, nikaipiga ya pili. Nikaona nimeswitch sauti fulani ya kilevi imenyoka sana. Hapo hapo nafanya utani. Sasa nikaona ile sauti inamchekesha sana, ndio chanzo cha kuanza kufanya voice fulani vya kilevi. Mimi na voice zangu zimetrend kuliko mimi yani. Zilikuwa zinaondoka sana zile voice, ila watu hawanijui, watu wanajiuliza tu Baba Anjera ndo nani, Baba Anjera ndo nani. Ushaelewa? Kwa hiyo ndo nikaanza kujitokeza, watu wakawa wanitaki, wanasema bora rudi kwenye voice, kwenye voice, zile voice za WhatsApp zile. Ndio nilikuwa nazitumia.
Bana.
Kwa hiyo nikapambania, nikaforce mpaka nimekuja kujitokeza mwenyewe, ndio hivi nimeondoka.
Kwa hiyo ukaondokea kwenye ulevi. Kwa hiyo mchongo wako ni ulevi, ulevi ndio umekupa maisha.
Ulevi huo.
Unakula vitu lakini
kuna mtu pia kauliza swali hilo kupitia YouTube hapa.
Nakula kama ikitokea mtu amepokea vikoba.
Vyombo vya ulevi unakula.
Bwana Justin Msese, unataka kujua kama Baba Anjera kweli anaweka maneno? Anakwambia vyombo anagusa gusa.
Anagusa gusa.
Ila mimi nimequit vyombo muda mrefu sana.
Ndio maana umekuwa kibonge.
Sasa unajua sasa hivi nalala sana mapema.
Si ndio?
Nalala masaa 8 nini.
Sasa ulimwambia unataka freestyle huyo ya ulevi.
kuna mtu amesema Kabla ya freestyle kuna mtu amesemaje? Aseme neno tulia. Ameomba watu YouTube.
Kwa heshima.
Hilo neno limeombwa sana hiyo.
Tulia. Mimi unaniuzi. You know?
Si ndio?
Yeah.
Tupe freestyle moja ya ulevi. Sasa sijui afanyeje? Kama namlilia demu mlevi fulani kaachwa hivi. Unajua ukiwa tungi afu umeachwa na demu unakuwa unatoa ya moyoni.
Na unalia mara mbili.
Fanya kama kuna demu kakuacha afu kwa sababu ya ulevi yani. Afu wewe ndio upo tungi sasa.
Muda huo yani ndo nimeachwa yani. Ndo naongea na yani naongea yani yule ndo kaniacha naongea naye.
Yaani huyu hapa huyu mtoto huyu kakuacha kwa sababu ya ulevi.
Unambembeleza tu hapa mtoto.
Kwa siku hiyo kakukuta uko tungi anakuambia bwana mimi sitaki tena bwana, wewe mtu gani mlevi?
Njoo basi niongee naye hapa hapa, unajua akiwepo kuna swaga fulani zinajileta.
Simama tafadhali kwa heshima.
Naam. Watu
Ana zigo hili kweli likikuacha kwa sababu ya tungi kaka, sio swala dogo. Pombe zinaisha.
Mambo.
Poa.
Nimesikia sasa unanifanyia hivyo, nimekuambia kabisa. Tuondoke saa hizi, mbona bia kama bia umekunywa eh?
Bwana wewe kazi yako kunywa tu bia. Unaniambia tuondoke tuondoke. Nimekwambia hivi sikutaki.
Kivipi sasa wakati ninapomwambia mhudumu niongeze bia una support unasema yeye mwambie alete.
Kwa hiyo unaona bia ndo za muhimu kuliko mimi, si ndio?
Na wewe muhimu lakini sasa nenda na muda mama tuondoke, ujue nimerequest.
Unajua unanichanganya. Alafu nishakwambia mimi sikutaki sikutaki sikutaki.
Kwa hiyo hata nikikaa hivi kama ensam bado hujanipenda. Umesikia sasa mwenzio mama Ashura jana nilimnunulia bia hii moja nikaondoka naye. Sasa tatizo lipo wapi?
Kwa hiyo mama Ashura ndo muhimu kuliko mimi, si ndio?
Kumbe nimemtaja mama Ashura. Yani wewe nikununulie bia moja tuondoke, mbona unakuwa mgumu? Unataka ninunue crate sasa tukose nauli. Mimi umeniuzi.
Kuna dadeki. Bana sema hii kazi na wenyewe. Kujiswitch kama mlevi nawe nataka moyo ujue kakaangu Sepenga.
Nataka moyo.
Ndio maana mwana aliona hili tobo langu hivi. Nikipiga mlevi fulani smart, naondoka humu. Kwa sababu watu wanaogopa ogopa kuja kama mlevi.
Nduki.
Sasa hivi kwenye cast unazoigiza nyingi, Wanataka utokee kama mlevi kakaangu. Nadhani hiyo kitu itakuwa inakukwaza kwa sababu kuna time ulikuwa unajiona kabisa kwamba unajua mimi nina ukanumba Wanyamwezi, mkienda kwenye mamuvi yenu niona ball na mipira watoto wakali kina wall power hapa. Lakini kaka ukipewa dili tu uje tungi.
Ulevini.
Ukwaziki hiyo kaka, hautamani hata kujitangaza bwana mimi sitaki mambo ya kuigiza mlevi tu.
Amna, unajua mashabiki bwana Bongo, mashabiki wanakukubali vile ulivyo. Ukija Kinyamwezi sijui kajipata huyu mpuuzi. Ushaelewa? Kwa hiyo kivyovyote Unyamwezi uwe nao tu, mtu unamsurprise. Ah, kumbe Mnyamwezi wewe, unajua zi, lakini kazini kazi vile vile unafanya kazi ya.
Sema hongera zako mzee. Ile kiki mlotengeneza na ile demu kwamba demu wako ile liliondoka lile.
Linapita YouTube.
Umejuaje kama kiki yanko?
Si niliona tu. Sasa wewe mlio unakubalije kuposti mwanamke vile au mwanamke wako vile?
Da, kwa mimi najua nimewachota anko, kumbe wewe unaelewa kila kitu anko.
Lakini si ulifanikisha?
Kitu gani sasa nimefanikisha?
Komedi yako kali sana, umefanikisha kufanikiwa kama Baba Anjera. Hizo hizo.
Shukrani bwana, hakuna namna.
Na zile interview
Hapa unafanya nao.
Yeah, timu yangu.
By the way, vile vitu mlivyonunua wewe na Feimomo, mmeviuza vile?
Yeah.
Kwa sababu mlinunua vingi navyo nyie.
Tumefilisika anko. Tumefilisika.
Kwani nyinyi mlijipanga mlikuwa mnawaza vitu gani? Au amfanyage shopping mkiwa kwenu? Maana nimeona watu wanalalamika kuna mtu kanunua Chinese za 60,000 rafiki.
bwana.
Kuna mtu kanunua Chinese za 60,000 kaka.
Tulikuwa unajua mwanzo advertise tulichukulia normal, lakini tukaona hii ya pili bwana, hii ya pili ngoja tuwe karantini bwana.
Kwa sasa hivi mko bora tukalangue magenge.
Kwa karantini tunashangaa watu wanaamka endelea na maisha. Hii imekuwaje?
Lakini maisha yanatakaga vile tu yani mambo.
Wewe walijiweka kama honeymoon hivi.
Yani siku mengine tunaonaga vile ndio utaratibu wetu tu, kumbe wengine kwa mpaka wanasubiria kitu.
Eti jamaa.
Ila inabidi watoto muishi hivyo, muwe mna mabaka ndani.
Vinakuwepo lakini mnajiongeza tena kwamba ikitokea.
Ila mimi nilipenda mtu mmoja nani Koi Mzungu alitengeneza kitu kina make sense sana. Kwenye zile clips zilikuwa zinatembea kweli watu wananunua sana hizi majuisi ya kopo, sijui nini nini nini, wamejaza kibao, sijui jamani ni masoda soda. Kiafya kaongea kitu cha maana sana.
Ndugu yangu usilete mambo ya afya kwenye hela za watu.
Au nitamuita daktari.
Watu wametafuta hela kwa shida rafiki yangu.
Nitamuita daktari yule.
Mtu kapata laki yake umwambie anunue Chinese na vinyama nyama vipo kaka.
Kuna ile hivi nani?
Vitambi tambi? Hapana, hapana.
Yule daktari itabidi achambue.
Bwana, au unafanya nao, nipe udada niongee nayo kidogo.
Au asimame ongee naye kwa hapa.
Ana tabasamu nzuri kweli yani rafiki yangu.
Wamekubana sana wenzako bwana. Mbona katikati njoo some kwamba ile ongea na Rich, msikilizane vizuri bwana.
Ewa, ewa.
Yaani memuhawa mmefanya kama baga katika kiki.
Vitu apendavyo na Msami, apendavyo Msami.
DJ Choka.
Bana, mambo zako?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Decoliz.
Unaitwa Decoriz. Na pia unaigiza? Waigizaji mmekuwa shazi sasa, napendezwa. Mwigizaji gani ukimuona anaigiza wa kiume unamcrush? Yani ukiangalia zile movie zake au series zake au ukiingia hata Instagram yake,
Kama nilinaisi.
bana So poa.
Ah, hey, mwigizaji gani hapa Bongo au?
Popote pale hata duniani.
Ila Bongo ndo sana sana.
Ila Bongo ndio ingekuwa unyama sana, tumjue.
Au Bongo hujaona?
Bongo? No, wapo wengi.
Na
Mtajie mmoja tu.
unaona aibu. Achana huyu hayupo.
Sioni aibu, yani sababu sifuatiliagi, nisiwe mnafiki.
We, hiyo nabisha.
Sio kweli.
Unaigiza afu ufuatiliaje?
Basi kakae bwana. Maana nataka tuongea sana.
Eh?
Kakae bwana. Wewe mtu gani usifuatilie Bongo bwana, hebu acha bwana wewe.
Mm-mm.
Una account Netflix wewe? Una account Prime Video? Hebu acha bwana.
Yaani nimtaje msanii ambaye namkubali hapa Bongo.
Unamkubali wa kibongo bongo.
Sio unayemkubali, ambaye unamcrush, kucrush maana yake yani
Eh.
Unamzimia tu.
unamzimikia, yani unatamani ndo yani wewe ndo ungekuwa yani wewe ndo bibi wake yani.
Na sio kumzimikia hata
Ah, jina lake linakuja linaondoka.
Huyo hayupo.
Yupo, yupo.
au atakuwa toilet sasa hizi.
Anaitwa nani?
Eh?
Unajua ukimsahau mtu hivyo.
Anaitwa nani?
Ah, so yupo toilet, yupo.
Nani jina lake?
Jina lake ndo linanitoka, linaingia na kutoka.
Yupoje yupoje?
Mrefu hivi.
Ana rangi gani?
Black Beauty.
Brown.
Beauty.
Gabo nini? Au Gabo?
Eh, Gabo.
Zigamba.
Eh,
Sasa
Basi mwambie Gabo nakukubali.
nimwambie Gabo namkubali, eh, namkubali sana.
Anakuangalia pale mwambie Gabo yani Gabo amedai ashinde kuangalia Friday Night anafanya shughuli gani.
Eh.
Yuko anakuona hapa sasa hivi yani Gabo.
Eh, namkubali Gabo, uigizaji wake yuko vizuri sana. Wapo wengi wanafanya vizuri, ila mimi namkubali Gabo.
Si ndio?
Mm.
Mke wa pili nini fresh?
Eh?
We mtangazaji bana, niache kidogo.
Una saizi ni full size jamani. Siku hizi watu hawana muda wa kuongea sana.
Mimi nimeipenda.
Unakubali tu hapa unaitwa ya mkeka tuondoke.
Kama Muislamu, si Muislamu yule?
Bila shaka.
Bwana, Ana mkewe bwana dadangu Tiffany bwana.
Inatembea.
Asi.
Ah, Tiffany kimeo.
Da, bwana tuko na office hapa. Wewe jamaa unahusika na shughuli gani?
Mi naimba na pia naigiza.
Kwa hiyo hapa wewe umekuja kama nani sasa?
Mimi hapa nimekuja kama comedian, pia nimekuja kama mwigizaji.
Alafu unajua sasa hivi ukiona kwenye kuimba umeshindwa, umekimbia, umeshindwa, unajivika mabomu tu bwana, mimi mchekeshaji.
Na pia naimba.
Kikiitika unakuja kubadilikia hewani. Unajua mimi nina talent.
Ndio unaanza kuachana na magoma.
Hii njia mbona kwa nini msifocus na muziki tu jumla jumla jamani?
Yaani umesikia? Katika harakati za kujitafuta inabidi unajaribu kote kote. Kwenye engo utakayojipata ndo una stick hapo.
Si ndio? Bana, thank for coming ndugu yangu. One love. Kwa hiyo utarudi kwenye muziki utajiita Baba Anjera hivyo hivyo.
Ah, sio kweli.
Kweli?
Bwana,
Kwenye muziki bwana tushaachia wasanii bwana. Kuna watu wamepenya.
Kuna mtu anaitwa Nairo Rajay anakuambia mimi shabiki yake Baba Anjera, kama hatojali nipate namba yake ya simu. Rajay kutoka Arusha. Mcheck kwenye Instagram yake, Ah, hii YouTube hapa Instagram.
Profile picha inasemaje?
Bana, utamalizana naye.
Amependeza kidogo.
Washikaji zangu, asante sana kwa kutazama Mahakama Kuu ya Burudani.
Amependeza, nitamaliza naye.
Asante sana kwa kutazama East Africa TV. Mimi naitwa Rich Msafi, naitwa Sepenga Sepewise. Sisi ni wenye raha sana kutazamwa na wewe mshikaji wetu.
Rajia.
Endelea kututazama, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yo, yeah.
Tunapatikana kama East Africa Radio na East Africa TV. Endelea kutufuatilia pia Instagram, Facebook, X kule aka Twitter zamani, YouTube pia kote tuko kwa washikaji zetu. Lakini pia mimi na wewe tunakutana Jumatatu kupitia Planet Bongo East Africa Radio saa 7 kamili gado hadi saa 10 kamili gado Monday to Friday, then Ijumaa ijayo tunakutana hapa kupitia Mahakama Kuu ya Burudani Friday Night Live.
Come on.
Then Rich Msafi, mwambie Pali Master DJ Isama TV huyo.
Oh, yeah. TV tena, tafadhali.
TV tena.
Huyu ni DJ Party Master TZ.
Nachoka baba yenu. Sikia, Pali Master ndo anafunga show leo kwenye TV yetu hapa washikaji zangu.
Come on.
Wakati huo Baba Anjera, huna hata kibao chochote uperform?
Au
Nyimbo.
Yeah.
Ipo.
Ipi yako wewe ya nani tukuweke?
Yangu mwenyewe.
Yako mwenyewe.
Huyu anajitafuta sana. Bwana, Pali Master, tupe dude lolote hapa tufunge kwa sababu warembo hapo waserebuke serebuke kidogo hapa.
Ya kwa siku nyingine. Wanyoshe nyoshe maungo kidogo.
Tupashie misuli kidogo.
Hello December.
Tufanye party fulani la December, party fulani la December. Pali Master, tupe burudani kaka.